Undhuru ila almar'a fi aljahiliya, msomeni mwanamke katika tarikhi ya jahiliya, muone adhamat alislam, muone jamal alislam, muone utukufu wa Uislamu namna ulivyomtukuza mwanamke yule. Leo katika Uislamu hakuna dini ambayo imemtukuza mwanamke kushinda dini ya Kiislamu, hakuna. Wala hakuna mila, wala hakuna mfumo wala nidhamu ya aina yoyote. Haya yote yaliyokuja na yanayozungumzwa ni maneno ya porojo. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuzungumza juu ya huququl mar'a kama Uislamu ulivyozungumza juu ya huququl mar'a. Hawa wote wanaozungumza lugha ya kwamba eti wanawatetea wanawake, wakatuwekea siku yaitwa Women Day, siku ya wanawake, sijui wanafanyaje katika siku hiyo wanawake, sijui wanafanywa nini. Kuna siku ya wanawake, maana yake ndio nini? Haieleweki. Kuna Mother's Day, sijui kuna nini day, maneno ya porojo ya upuzi, haina maana yote. Maneno yaliyo na maana ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni uharriju haqqa ad-dha'ifain al-yatim wal mar'a. Maneno haya wapelekewe wa magharibi, watu wa magharibi wanaojidai kwamba wao wanawatetea wanawake, women's right, women's right, waambiwe hakuna aliyezungumza kuhusu women right kuliko Qur'ani na kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msijaribu kutubabaisha kwa vineno vyenu hivi hapa na pale, eti sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna nini. Hizi ni njama, ni maneno ambayo urida min waraiha albatil, ni maneno ambayo nyuma yake kuna pazia imewekwa, nyuma yake kuna batili imefinikwa, imefichwa. Imekusudiwa wanawake watoke, wanawake wajaribu kuwa na wao kadhalika free, wanawake wajaribu na wao pia watoke watangamane na waume na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi yamefinikwa na pazia ya women's rights, haki za wanawake. Haki gani ambayo Uislamu haukumpa mwanamke? Na yale ambayo yanaonekana kwamba Uislamu umekuja kuwa katika mtazamo wa waliopotea, katika mtazamo wa watu ambao fikra zao zimekwenda kombo, zimeponyoka katika njia ya usawa, wakaona kwamba yale yaliyowekwa na Uislamu juu ya mwanamke ni ugandamizi. Lakini uhakika na ukweli wa kwamba yale yaliyoletwa na Uislamu kwa mwanamke ndiyo hifdhi na riaya. Yote yaliyokuja nao Uislamu juu ya mwanamke yamekusudiwa mwanamke kuhifadhiwa, mwanamke aheshimiwe, mwanamke apewe hadhi yake, ajulikane kwamba huyu ni kiumbe anayestahili heshima, huyu ni kiumbe anayestahili kupewa haya, ni kiumbe anayestahili kupewa cheo chake ambacho Uislamu umempa. Baada ya kuwa jahilia ilikuwa inamuona kwamba ni kiumbe cha shahwa, ni kiumbe cha kufanya starehe peke yake, la aqal wala akthar, si chini ya hapo wala si zaidi hapo. Mwanamke alikuwa hana hadhi yoyote, hana maana yoyote inda aljahiliya illa hadha, hiya khuliqat lishahwa liqada'i shahwati rijal. Ndivyo walivyokuwa wakiona wanaume wa jahilia. Uislamu ukaja ukarekebisha haya yote, ukampa hadhi kubwa sana mwanamke. Leo mwanamke kwa kuathirika na fikra za kimagharibi akaona kwamba kule kuambiwa mwanamke ajihifadhi nyumbani kwake, mwanamke akae ajistiri, mwanamke akae avae hijabu, mwanamke ajichunge, ajifanyie heshima, akaona kwamba hiyo Uislamu unamgandamiza. Mbona Uislamu unatufungia fungia? Yeye sasa ameathirika na fikra za kimagharibi zinazomwambia kwamba atoke. Ndio hiyo women's rights. Sasa women's rights ni kwamba mwanamke atoke ende akashindane kule na wanaume nje kule, na yeye pia akapambane na malori, akapambane na makontena, na yeye afanye hivi afanye hivi, mithla ma yafalu rijal, tuzahimu arrijal fima ya'maluna. Yende mwanamke na yeye akapige makumbo na mwanamume kule waliko wanaume na kufanya kazi, na hii wao wakasema inaitwa equality, ndio hiyo haki. Wakati Uislamu umekuja kumhifadhi mwanamke ukamwambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, kwa tabarruji ile ambayo ilikuwa ikifanywa na wanawake wa jahilia, Wanazunguka kwenda kufanya maovu na machafu, wanatamaniwa, wanakosewa heshima, wanakosewa adabu. Mwanamke akapewa hifadhi na riaya. Sasa huko ni kumtukuza mwanamke au kumshusha? Sasa kwa sababu vipimo vya mizani ya akili vimegeuzwa, inaitwa katika lugha ya wanazuoni wa sheria qalbul mawazin, kugeuza mizani. Ile mizani ukishaipendua, basi usiku utakuwa mchana, mchana utakuwa usiku. Utakuwa unapima vitu kinyume kinyume. Ile la sawa utaliona kwamba sio la sawa, na lile lisilokuwa la sawa ndilo utaliona sawa. Sasa Uislamu umekuja na mizani ya sheria ya kwamba mwanamke anafaa ajihifadhi, mwanamke afaa afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Tulipofanyiwa qalbul mawazin Waislamu, tukaathirika na fikra za kimagharibi, yale yaliyo sawa yakageuzwa yakawa sio ya sawa.